Kuna muda mrefu takriban miaka 6 hatukufanya matamasha. Sasa tumerudi tena, na tumerudi kwa kishindo. Ili muamini tumerudi kwa kishindo, njoni tarehe 31 ikimpendeza Mungu, ili muweze kuona jinsi tulivyoandaa. Kuna mambo mengi sana yatafanyika. Watakuwepo waimbaji wengi kutoka mataifa mbalimbali, mataifa majirani na mataifa mbalimbali. Na kama ambavyo nimesema, tamasha hili sio kwamba litafanyikia Dar es Salaam tu. Tutaelekea na mikoani. Tutaelekea mikoa, tutaenda Mwanza, tutaenda Mbeya, tutaenda Arusha, maeneo mbalimbali tutaenda huko. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao walilikosa kwa muda mrefu tamasha hili wanalipata. Kwa hiyo na tutakuwa na kauli mbiu yetu ya tamasha letu ambayo tutaitaja muda si mrefu, kwa sababu muda tunao. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, mjiandae na tamasha zuri, tamasha kubwa, tamasha la kumshukuru Mungu wetu, kwa sababu taifa letu limepita kwenye vile mambo mengi sana. Kwa hiyo hatuna budi kama Watanzania, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo tumeyapitia sisi Watanzania. Mwanzo tukaamua tuandae tamasha hilo kubwa la kumshukuru Mungu. Litafanyika katika uwanja wa Uhuru tarehe 31 mwezi wa 10 hapa hapa Dar es Salaam, ndio tunalianzia hapa kuelekea mikoani. Tamasha hili 90% litakuwa ni live. Maswala yale ya kuimbia CD yale tena sisi tumeshaachana nayo. Maana wanakuja wenzetu waimbaji kutoka nje ya nchi wanaimba international. Kwa hiyo wale kama sisi wale wanaimba live, na sisi pia tutaimba live. Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye tamasha letu. Njooni muone mabadiliko makubwa na mambo makubwa ambayo yatafanyika kwenye tamasha letu. Kuanzia wiki ijayo tutaanza kutaja waimbaji wote ambao wataanza kushiriki katika tamasha la kumshukuru Mungu.
Ninamshukuru Mungu sana kupata neema hii ya kuongea juu ya tamasha kubwa la kumshukuru Mungu. Mimi kama Edson Mwasabwite, kulingana na mkurugenzi alivyoongea kwamba ni tamasha la kumshukuru Mungu, basi na mimi nitakwenda kuimba wimbo unaosema ni kwa neema tuna rehema hapa tulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na nipo hapa kuthibitisha uwepo wangu. Naamini kabisa kwamba Mungu atanitumia kwa viwango ambavyo haujawahi kuviona. Usipange kukosa, itakuwa ni siku ya baraka sana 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 sana. Hakika tutamuona Mungu. Nikukaribishe sana, usipange kukosa siku hiyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.